Marioo ameamua leo kufunguka kuhusiana na mambo ambayo yanamkera ama yanamuumiza sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Na hii ni baada tu ya kwenda kutambulisha wimbo wake mpya Dear Ex kupitia kipindi cha Joto la Asubuhi cha EFM Radio, ambapo moja ya vitu ambavyo Marioo amevizungumza kuwa vinaiumiza hii industry ni tabia ya wasanii kuwawekea kinyongo wasanii wengine ambao wanatengeneza hit songs. Sasa utafahamu Marioo naye ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuja hawana muda mrefu sana kwenye industry ya muziki, na tangu umemfahamu amekuwa akitengeneza hit back to back. Yaani ngoma zake zote ambazo ametoa zimekuwa zikifanya vizuri. Nitamnukuu hapa, anasema kwamba Tanzania kumekuwa na tabia ya wasanii kuwekeana kinyongo kwa msanii mmojawapo anapotengeneza hit kubwa kuliko wasanii wengine. Unakuta ngoma yako ndo number 1 wakati huo, lakini badala ya wasanii wote kuishikilia mfike mbali, wao ndio wanakuwa namba moja kuikandamiza na kuweka vikwazo ili ifeli hiyo ngoma. Angalia wenzetu Nigeria, ile Buga imetoka video jana, mastaa wakubwa wote wameipa support, yani taifa linaongelea ngoma moja tu na wanahakikisha inavunja record hata ya ngoma zao. So haya ni baadhi ya mambo ambayo Marioo ameyazungumza leo hii kupitia kipindi cha Joto la Asubuhi cha EFM wakati alipokwenda kutambulisha wimbo wake mpya Dear Ex. Anasema hivi ni baadhi ya vitu ambavyo pengine vinamuumiza ama vinaiumiza hii industry, kuona kwamba wasanii hawapendani. Yani kiufupi, tafsiri ya haya nayo yasema ni kuwa hakuna love ile ya ukweli baina ya wasanii na wasanii. Kila mtu anaombea mwenzake afeli afanikiwe yeye. Ikitokea msanii ametengeneza wimbo mkali, basi watu hawasupport zaidi tu wanaotengenezea vikwazo wimbo huo usizidi kufika mbali. Na ametolea mfano wimbo wa Buga wa kwao Kizz Daniel pamoja na Tekno kutoka nchini Nigeria, wimbo ambao unafanya vizuri sana kiukweli sasa hivi. Umeangalia TikTok namna ambavyo umeweka records kubwa sana, lakini pia kupitia mtandao wa Shazam wimbo huu umetengeneza rekodi yake. Na kama haitoshi, video imetoka jana, ina masaa machache tayari imeshafikisha zaidi ya views milioni karibia milioni 2 huko. So hapa ametolea mfano namna ambavyo pengine mastaa wa Nigeria walivyosupport wimbo huu tu baada ya video kutoka, kwa sababu ni wimbo mkubwa ama ni hit. So anasema hiki kitu ni ngumu sana kukiona pengine kinafanywa na wasanii wa Tanzania. Zaidi wasanii wa Tanzania wakiona wametengeneza hit song wataanza kukukandamiza ama kuiwekea vikwazo ngoma hiyo isiweze kufika mbali ama kusogea mbele zaidi. Anyway, ni maneno ya kwake Marioo. Una nafasi pia ya kutoa mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, na nikukumbushe pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.